Taarifa za msemaji wa soka wa Yanga African Haji Manara kufunga ndoa usiku wa jana zimekuwa ni taarifa ambazo zimewastua watu wengi sana kutokana na msemaji huyo wa soka wa Yanga kufunga ndoa ya ghafla ghafla vile ambavyo watu hawakuzoea katika maisha yake. Kama tunajua kwamba Haji Manara amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana mbwembwe nyingi sana na vitu vyake mara nyingi huwa anapenda kuviweka wazi kwenye Instagram, watu wajue kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, lakini watu wajue kitu gani kinaendelea kwa Haji Manara. Watu wanamchukulia kama Haji Manara ni moja kati ya watu ambao wana sifa na mbwembwe nyingi sana Tanzania hii, lakini ndoa yake imekuwa ghafla ghafla. Kuna nini? Habari za ndani ambazo tumezipata za chini chini zinasemekana kwamba Haji Manara ameoa kutokana na ndoa yake ya kwanza ambayo aliifunga mwaka jana. Kama tukumbuke, Haji Manara mwaka jana alifunga ndoa na bibie mzuri sana, na yeye mara nyingi huwa anamsifia kwamba mke wangu ni mzuri. Sasa taarifa tulizozipata za chini kwa chini zinadai kwamba Haji Manara ameoa kutokana na sasa hivi hapati yale mapenzi ambayo kama ambavyo alikuwa akipata zamani. Yaani kama mke wake wa kwanza sasa hivi hampi mapenzi yale ambayo kama ambavyo alikuwa anampa zamani kipindi hicho anamuoa. Hizi ni habari ambazo zinasemekana zilimchukiza sana Haji Manara mpaka akaamua kutafuta mwanamke mwingine, aoe mwanamke mwingine ili mradi kuhakikisha mambo yanakuwa sawa. Sasa mke mkubwa anadaiwa kwamba mambo hayako sawa, na Haji Manara akachukia, akaona atafute bibie mwingine kwa sababu hawezi kukaa hivi hivi pasipo kuwa na bibie mwingine, na ikiwa ukizingatia sasa hivi ni mwezi mtukufu, watu wanatakiwa wapikiwe iftari, watu wanatakiwa wasichepuke, watakiwa watulie kwenye ndoa zao. Sasa inakuwaje kama sipati kile kitu ambacho mimi nataka mwezi mtukufu kama huu, inakuwaje mimi ni kazini? Hapana. Manara akaamua kuvuta mke mwingine. Lakini habari nyingine ambazo tumepenyezewa zinadai kwamba Manara kwenye shughuli yetu lile, yani kwenye shughuli yetu pale kwenye sita kwa sita hayuko vizuri. Kwa hiyo kama bibie hivi amemkazia kwamba we bwana, vipi bwana, mbona unanichosha bwana unanichosha bwana, mimi niache bwana, umtafuta mwingine. Kwa hiyo zipo habari ambazo zinasemekana kama Manara ameachwa hivi na mke wake wa kwanza, na ndio maana pia ametafuta jiko jingine. Lakini hizo ni habari ambazo zinasemekana, bado haziko official, tunazisubiria zikiwa official tutakuletea zaidi. Lakini kupitia vitu vingi ambavyo vinaendelea, tunajua kwamba huu ni mwezi mtukufu, lakini pia hata kwa dini ya Kiislamu inaruhusu mtu kuongeza mke mwingine, yani unaruhusu kuongeza wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hiyo Manara kwenye imani yuko sahihi kabisa, japokuwa watu wanazungumza mengi sana huko mitandaoni, watu wamemuona bibie mpya wa Manara, watu wanaongea sana, lakini ni mashallah, mke ambaye Haji Manara amemuoa ni mke mzuri sana. Manara mwenyewe anakuambia mimi ni fundi bingwa kuchagua. Manara ukimwangalia design fulani unaweza kusema mtu fulani wa comedy hivi, lakini yeye mwenyewe ndio maisha yake amejipangia kwamba yaende hivyo. Kwa hiyo ni habari ambazo zina make headlines sana huko mitandaoni zikimwonyesha Haji Manara, lakini hii imekuwa ni tofauti na ndoa yake iliyopita ambayo ilikuwa mwaka jana. Ndoa ya mwaka jana ilihudhuriwa na mastaa wengi sana, watu wengi sana walihudhuria kwenye harusi yake, ikiwepo wachezaji wakina John Bocco, wakina Dilunga, wakina Mohamed Hussein, wachezaji wa Simba, lakini pia hata wasanii maarufu walihudhuria, lakini pia ilirushwa live kwenye TV kubwa. Ilitangazwa sana, viongozi wa serikali GSM, japokuwa kipindi hicho kwa msemaji wa Simba walichangia, walitoa michango yao. Simba nao walichangia, walitoa michango yao, wakaenda honeymoon kwenye mbuga za wanyama Zanzibar, wapi huko walitembea sana. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa ndoa ya mke wa kwanza. Harusi ya safari hii imehudhuriwa sana na marafiki wa karibu wa Haji Manara, sasa wale ambao wanafanya nao kazi sehemu moja, wakina Senzo, wakina Ghalib, lakini pia yupo Nugaz, lakini pia hata mwenyekiti wa Yanga wakina Mshindo Msolla Na afisa habari wa Yanga, lakini pia tulimuona Shaffih Dauda ni mmoja kati ya mtu ambaye amehudhuria na watu wengine ambao walikuwepo, lakini wale watu ambao ni wa karibu sana wa Haji Manara. Lakini pia ameonekana Hamisa Mobetto, ameonekana Zamaradi, ameonekana Esha Buheti. Ni mmoja kati ya mastaa wachache sana ambao wamehudhuria katika harusi hiyo ya Haji Manara, tofauti na harusi ambayo imefanyika mwaka jana ya msemaji huyo wa Yanga. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kuona kwamba ni harusi ambayo imehusisha marafiki zaidi na ndugu zaidi, lakini sio kwa majamaa, vyombo vya habari kwa sana. Ukiangalia kwamba Haji Manara kaona aifanye kwa staili hii. Hatukuwaona wakina Ntibazokiza, wakina Mayele, wakina Feitoto, hatukuwaona kwenye harusi hiyo ya Haji Manara. Yaani ni harusi ambayo imekuwa ya kimya kimya sana. Hatukuelewi ni kwa nini, labda pengine ni fasta fasta kama ambavyo inasemekana kwamba Manara ameoa hiyo, ila sio kwa tarajio yake, yani ni hasira imempata baada ya bi mkubwa kule kumkazia, ama kuna kitu gani ambacho watu wengine hatukuelewi. Lakini mambo yako hivyo, ndoa yake imekuwa ni ya ghafla ghafla sana, ndoa ya fasta fasta sana, japokuwa ni mwezi mtukufu watu wanafunga, lakini watu wangepata basi hata zile taarifa kwamba Manara bwana leo anaoa, leo anaoa, japokuwa kwenye sherehe ile tukaona pale hata Azam TV nini wakawa wanaenda live, lakini mambo yamekuwa tofauti kidogo. Tumeona picha ambazo zimekuwa zina trendi huko mitandaoni, na mtu wa kwanza kuposti picha hizo alikuwa ni Mange Kimambi, lakini muda mfupi Haji Manara akaja akaziposti picha hizo akiwa yuko yeye na mwanamke ambaye amemuoa, lakini pia na familia yake. Sasa Haji Manara kuna kitu gani? Kuna skendo ambazo zinasemekana kwamba Haji Manara huwa hakagi na wanawake, kwa sababu kabla hajamuoa mke wake mwingine ambaye alimuoa mwaka jana alikuwa na bibi mwingine ambaye pia waliachana. Kuna kitu gani ambacho Manara? Lakini wapo watu ambao wanasema kwamba Manara ana kisirani sana, hasira sana, ndio maana wanawake pia hawakai. Watu tunaelewa vile Manara ambavyo yupo hata kwenye mitandao ya kijamii ni mtu ambaye wagazabu sana, yani akiamua kucharuka unajaribu kufikiria sasa anavyocharuka hivi kwa mke wake inakuwaje, kwa watoto inakuwaje? Sasa inasemekana kwamba ghadhabu hiyo ambayo yuko nayo Manara ndio inamfanya pia wake ambao anakuwa nao anawaoa wasiweze kudumu kwenye ndoa ambayo wako nayo kutokana na ghadhabu na hasira ambazo ziko nazo Haji Manara. Kama tukumbuke kwamba Manara huu ni mke wa pili, wa kwanza alishamuoa, japokuwa inasemekana kwamba sasa hivi mambo hayako sawa, yanayumba yumba, kama bibie kule anataka kuchomoka, amechoshwa, mzigo mchizi, mzigo apigi vizuri, mchizi hasira hasira sana. Hizo ni Haji Manara. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha comment yako hapo kuhusiana na swala zima ambavyo vile limetokea la Haji Manara kuweza kufunga ndoa kimya kimya, lakini pia na mambo ambayo yanasemekana kwamba Manara bwana ameachwa, lakini wapo ambao wanasema kwamba kuachwa kwenyewe mpaka Haji Manara kupata hasira ni kwamba anabaniwa bwana, apewi mzigo. Lakini kuna chingine tukumbuke kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo ilikuwa ni haki yake. Kwa hiyo pamoja na maneno yote ambayo yanasemwa, lakini tukumbuke kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani bwana, kwa dini ya Kiislamu wanaruhusiwa kuongeza hata ukitaka wanne ni wewe mwenyewe na uwezo wako wa kuwahudumia. Japokuwa kuna tesi ambazo zinasemekana kwamba Manara bwana ameachwa, hapigi mzigo vizuri, bidada kama ana mind hivi inakuwaje? Manara akitaka mzigo anabaniwa, lakini tukumbuke pia kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini uliutishe zaidi, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Asante.